Finally, finally, Junior is back, guys. Junior is back to the True Case office. And guys, according to me, naweza sema just like I said before, wakati Junior alishikwa, nilisema that Junior akishikwa atarudi bila kitu. Sababu once mtu ameingia police station, guys, makafara huwa zinasimama. So kafara za Junior zilisimama, na zikisimama wale watu wanachukuanga vitu zao, so atajikuta akiwa maskini, atajikuta bila anything, sababu hakuna cha shetani cha bure. Ukitaka kukaa kwa shetani, ukitaka kukaa na hiyo mali ya shetani, lazima umwage damu kulingana na vyenye unaagizwa. Lakini sasa ukiwa pale cell, hautaweza kumwaga damu, hautaweza kutumia mbinu zao, hautaweza kufanya chochote. So ukirudi tena ama ukiachiliwa, unajikutanga maskini. Na hakuna shetani hana chake. Sasa ndiye huyu Junior amekuja akililia True K, tukijua vyenye True K ameteseka mikononi mwa Junior na Kevo, tukijua chenye True K amepitishiwa na hawa watu. Whereas sometimes I usually think hata ile kitu ya red yenye iliweza kuturn Bella wazimu, niliona kama hizo vitu zilikuwa zimetoka kwa akina Junior. But hiyo haina shida. According to me, I would say acha True K amsamehe na amuachilie. Just like the way we said Senior Dave asamehe Tycoon na amuache aende. Sahii Junior amerudi akisema anataka kurudishwa kazi pale. Whereas akieleweki. Anaweza kuwa ametumwa na wale watu lakini sioni. Anaweza kuwa kuna mission amekuja kukamilisha lakini sioni. Anaweza kuwa kwa sababu walikuwa wanakulia na hizi nini, hizi channel walikuwa wamezihack. True K akasema that pesa yote ni kama haingii, kuna kwenye ilikuwa inaingia, kwenye hatujui ilikuwa inaingia wapi. Akuwa amekujia password tena, sababu once True K akimrudisha kazi pale atajua hizi password na atazihack tena. So mi venye naweza sema acha True K amsamehe na aende. Na yeye Pastor Nancy, if I can remember, wakati Junior alishikwa, Nancy alikuja akasema, "Freddy, naomba tu chance kidogo nikutane na wale vijana niweze kuomba pamoja na wao." Hiyo ndio ile tu kitu yenye aliomba Freddy. Na Freddy akamwambia nitakupea time utakutana na wao. But we have never seen Pastor Nancy akipatana na wao. But this is the time Pastor Nancy apatane na Junior, Junior afanyiwe deliverance. Afanyiwe deliverance sababu amesema amemwaga damu mingi sana. Na hizi damu kumwaga pia ni zile damu ambazo walikuwa wanakunywa. So huyu ni mtu amefanya maagano na shetani mingi sana. So inahitaji afanyiwe deliverance. Na after akifanyiwa deliverance, True K msamehe na muache aende. Usimrudishe kazi hapo. Sababu haujui aeleweki amekuja mission, aeleweki ama amerudi sasa akiwa the real Junior, akiomba msamaha. But kitu ingine tunakumbuka that Junior kuingia kwa hizi vitu hakuingia kutaka. Aliingia after walienda kuokoa mtoto wa Lida. Na after alienda kuokoa mtoto wa Lida, wale wachawi wenye walikutwa kule wakaweza kumrushia hizo maspirit ndio aweze kukuja kuchukua huyu mtoto. Wakati alikuwa anakuja kwa True K akikujia huyu mtoto. Lakini yule mtoto after that vita ikapiganwa sana na yule mtoto hawakuweza kumpata. And from there ndipo sasa huyu Junior alikuja akaingia kwa hizi vitu, kuingizwa na Kevo after already amekuwa amepagawa. So kuingia kwake hata yeye hakujua. Hata yeye akiulizwa uliingia aje ajui. Acha hivyo unasikia akisema ati mimi nilifuata pesa. Kwanza alipagawa akakuwa mwenda wazimu, alirushiwa hizo wazimu na wale wachawi wenye walikuwa kwa bahari.
After walienda kufuata ikale kamganga wakiwa na True K, hapo ndipo mambo ya Junior iliweza kuharibikia. So hata Junior kukuja kuingia kwa hii vitu, kitu ya kwanza hakuwa anajielewa, hakuwa anajua anafanya nini. Ni spirit alirushiwa kwanza kiuchawi, kama venye tunaona watu wakirogwa huku bila kujua. So Junior kama amerudi na kweli vyenye anasema ni asamehewe, atukatai, ni asamehewe, lakini asipewe kazi kwa ofisi ya True K, sababu Kevo pia akikuja akifunguliwa kwenye yako atarudi pale tena bila kitu, na atarudi tena kwa msamaha. Lakini sababu tunajua Kevo ni mtu wa tamaa, Kevo anaweza rudi kule tena, na akirudi kule tena after sasa Junior atakuwa amerudishwa kwa ofisi ya True K, hatujui kama tena atakuja na zile powers arushie Junior na Junior aweze kurudi kule tena kumtumikia shetani. Na after Junior akirudi kule tena ataambiwa sasa, si atakuja sasa ambiwe, si tulikuwa tumefungwa sababu ya True K, sasa wewe ndiye tutatumia umwendee True K. Na wakirudiana tena itakuwa mbaya sana, na ndio isifike hapo, sababu hatutaki ifike hapo. Acha Junior asamehewe, afanyiwe deliverance, lakini kazi kwa True K hapana. Hata kama True K atataka kumshikilia ni amshikilie na njia zingine, lakini asimulete pale ambapo ataweza kujua sekreti zake, sababu tunasikia analia akisema arudishwe kazi. Mwangalie vyenye yako ndio mjue kwa shetani hakuna kitu. Shetani ni mwongo, ni mwizi, mwangamizi, shetani mbaya yeye. Sasa ndio huyo Junior na venye alipembelezwa akapembelezwa akapembelezwa, ndio huyo sasa amerudi tena akibeg, akiomba msamaha, akikaa kama chokora that anataka arudishwe kazi. Anaomba je msamaha? Na ni vizuri kumwomba msamaha, hatukatai, lakini mjue si vyenye ati amefukuzwa kule, anasema that ameona atoke sababu wamemuitisha mamake na amekataa. Amekataa na mamake. Ni sawa, hatukatai na ni vizuri kukataa na mzazi, sababu mzazi akienda hautawahi pata mzazi mwingine. Lakini tukumbuke akiingia sel hakuna kutoa makafara. So hapo ndipo kimeumania. Na ujue wa watu wanachukuanga kitu ya kwanza, wanachukuanga simu, sababu hizi simu wanapeangwa kule ni za kuwa monitor. Wanarudi wanaitishwa ile saa, sababu hii saa inakuanga ya kuwa direct kwenye wanaenda, wanakuonyesha mtu fulani yako mahali fulani, vitu kama hizo. Hiyo ni compass kwao. Hizo vitu zenye wanaonanga wakiwa nazo magari nini nini, hakuna. Alikuwa naona akiwa na gari kubwa, iko wapi sasa? Hakuna. Gari zingine tunaona kwa barabara si magari. So sometimes hata nikiona watu wakisema ati ama ukienda ukidandia kila gari, zingine si magari. Hiyo yako tu uko nayo wewe ndio unajua uliitoa wapi na ndio tu gari. Just believe hivyo. Lakini zile gari mingi tunaona kwa barabara si magari. Ni kitu hiyo tu mtu akisema nimeachana na hii madhabahu hii, itayeyuka na iende. Hao watu wanaishingi juu ya mawe, wanaona ikiwa nyumba kubwa, ngorofa kubwa, lakini kumbe nyang'ao iko juu ya mawe. Mtu anaenda anaishi kwenye kuna ile munguru ile. Mtu anaona akiwa katika nyumba ya kifahari. Mtu anaona kwa ile mawe venye anaenda akikanyanga hivyo, anaona ako kwa nyumba ya stairs. Lakini wapi? Kumbe unalalanga juu ya mawe kama kope, kama mzee kope. We unaona tu uko kwa nyumba za kifahari, unaenda tu pale ukilingia watu, and do you know that I can employ you? Hebu kumbukeni Junior akiambia True K, akimrushia hizo pesa, ziko wapi sai? Ziko wapi? Ziko wapi? Na akiambiwa atoke kwa shetani angekubali. Guys, it's so painful kuingia kwa shetani, kumfanyia kazi, umeua mioyo mingi, umekunywa damu ya binadamu. Unarudi unatoka kule bure.
Hakuna mali kwa shetani. Fanyeni kazi, watu wafanye kazi. Anyway guys, acha Junior asamehewe, afanyiwe deliverance, lakini kwa True kwa ofisi hapana. Hiyo nayo mimi personally guys, mimi nimekataa hiyo, siwezi kubali. Siwezi kubali asikuja kuwa tena amekujia hii familia ikuwe mission haikukamilika venye walikuwa wanataka ikamilike. Akuwe sasa yeye amekuja hapa na jia za msamaha. Mm? Sababu hatujui, we never know guys, we never know. So guys, sijui tutasema nini hapo kwa comment section, hebu tusemeni kitu. Anyway guys, nawapenda sana tena zaidi na walobotof. Continue subscribing, continue viewing guys. I love you so much. Let us meet to the next video. Bye.